Kilichopita pa Bugo Sud, Mutoni kisha kuguswa na hali ngumu ambao wakimbizi na wahami wanaishi Pairusangi, alitarajia kuomba jamaa lake kuhudumia wakaaji wa moja na kuwaleta waishi nyumbani kwao. Na pia Bi Margarita ambaye alikuwa tayari kwenda kupelekea wahami na wakimbizi msaada, alishangaa kumwona Komanda Kalashi anamzuia safari yake sababu usalama si nzuri. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Hali ya kusaidia wahami na mazao ya shamba imekuwa changamoto kati ya wanamemba wa Cooperative Agricole. Pia hali ya Mama Papi inakuwa grave. Maisha yake iliokolewa kwa msaada ya mwalimu na Merveille ambao walikutana Mama Papi anataka kujiondolea maisha. Je, unahitaji kuelewa tendela namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Binamu Neli, niambie kwanza, mama Papi asha muhali gani?
Karame mwalimu. Mm. Mm.
Banasema kule banganga.
Mwalimu, vrema mulileta mama Papi naiko muhali ya mubaya sana.
Sana.
Kwa ukweli, nimesikia woga inanikamata wakati tu nilimuona.
Basi hata nami mpaka saa hii niko nafikiri mingi kuhusu hali yake. Bo, lakini ume kwanza hivi amefika kwa hospitali.
Mm. Ndiyo.
Mi nawaza banganga watamshughulikia.
Mm. Vrema binamu, kwa gisi tu niliangalia hali yake. Omwa hivi ngisi amepata sekuru mbio mbio.
Voilà.
Mbona hamungekuwa angekufa?
Ni bahati tu juu tulifika pale kwake na hayakuwa tayari.
Mm. Ndiyo.
Bo, lakini na mpaka pale basi unajua.
Mama psikologe ule.
Mama psikologe, jambo.
Jambo, muko bien?
Ndiyo.
Ndiyo.
Habari yenu?
Pole pole tu kwanza.
Tuko mzuri mama.
Ndiyo.
Ndiyo. Sasa anakuwa kule mgonjwa.
Bon, msiogope. Tumepima mupa kwanza matunzo ya mwanzo.
Aha.
Njo kusema hali yake imeanza jistabilize.
Mungu asifiwe.
Ndiyo.
Umwata kwanza vile kweli.
Sio mwe vile kwanza.
Mm.
Kabisa.
Ay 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 ay. Kwa hatari kabisa.
Asa, kuko kitu imenitia wasiwasi kidogo.
Mama psikologe, kitu gani tena?
Nini tena? Kitu gani ile?
Nimeona saa vile kushingo ya mama Papi kuko ako bidonda. Anakuwa saa vile alinigiwa.
Ndiyo.
Asa sijue kama mnaweza kuwa na information kuhusu ile situation.
Bon. Ni hatari kabisa. Mama Papi alitafuta kujiua.
Ah, Mungu wangu, Mungu wangu, vraiment kufika mwile niveau.
Ndiyo. Ni hatari kabisa. Nilifika pale kwa siku moya kwenda kumtembelea na rafiki yangu moya hivi. Mkufika tu pale, tukashangala kumkuta muhali yenye iko nashitundika deja.
Kweli?
Tukashituka sana, tukasema mara Mungu wangu, mbona ni shida hivi ya nguvu hii?
Mwalimu ulikuwa malaika wa mama Papi kabisa.
Unaweza fikia mwile kipindi kabisa.
Ndio tukafanya nguvu yetu yote tumtoshe pale haraka sana.
Mm.
Ay, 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 ay.
Mulimsaidia kabisa.
Unajua, mara mingi juu mtu afikie mwile kiwango ya kujiua,
Mm.
Aha.
seke iko na probleme moya yenye namutatiza sana, yenye kunapitia, maanake anakosa ko solution.
Ah. Ndiyo.
Niko na kaswali kadogo. Amwezi jua shida fulani au matatizo mbalimbali yenye kunapitia hizi siku yenye naweza mpuse kufanya ile kitendo.
Ah. Kwa kusema kweli, iko tu nguvu kujua mashida yake yote. Iko nguvu kabisa, mais tunajua tu kwanza kama garçon yake unique Papi alikufaka pale Bugo Sud kisha kuingia mkundi ya kijeshi ya udari.
Kweli?
Ewe, kale kakiana.
Oh.
Hasa ile situation vraiment ilimgusa sana. Bo, tena zaidi sana sana bwanake naye anaingia mali kikundi ya kijeshi ya udari, ndio tena kafadhaika zaidi.
Antuka, inaweza tu mutuma.
Ndio.
Oh, rara. Mbona mama Papi amepitia shida mingi sana.
Sana kabisa.
Asa mwalimu, hakukukuwa hata mtu mumwe mwenye alikuwa pembeni yake juu ya kumfariji, eh?
Hakuna.
Wa kumfariji hata juu ya kifo ya mtoto yake.
Hakuna kabisa.
Mimi nasikia huzuni vrema.
Asa Neli, mi naona sa vile wakati yako ya kuanza stage inaenea sasa.
Karame mama. Kweli?
Ndiyo.
Sasa hivi?
Mama Papi njo mgonjwa wako wa kwanza mwenye utaanza suivre.
Kweli?
Harufu ya mzuri. Ndio kweli wanasemaka wapagani bashaka kula chakula ya hii dunia kweli. Gisi vengine biko nakula masala tu. Ona vyakula vyenye wanachapa kwa hiki kibambazi we. Mama mama mama, binaonekana tu sa vya kweli.
Mama, mama. Hapa tuko mu restaurant, shusha sauti kidogo. Eh? Utarevese, unisi watu wote biko kuangalia.
Na nini ndio biko wanaangalia? Ema, mnapenda nibapati foto yangu? Foto yangu nyo mnataka?
Mama, acha kwa vile.
Ehe.
Eh?
Chuma.
Oui mama.
Mbona iko sona nileta mu restaurant ya VIP?
Eh, nifanye.
Eh?
Bwana, kama ni vya makuta mingi, unipatie yangu ile makuta niende nijidebri yangu mukaa yetu ya barefugee.
Hapana, utakula kwanza.
Kama mimi nateseka hivi ni juu ya pesa zenye nitoka nazo kwetu Bugo, abazikamate huku na japo wale bashenzi tulikuwa tunakamata zabo tunababadilisha msoko yetu ya kumipaka.
Nyamaza kwanza mama, tutaongea bile après.
Ema, mbona chakula bwe na kawia? Watu wataendelea tunasikia harufu ya chakula ya hivi na haikuye. Ema, ni leo leo tulikuya humu.
Lakini mama, hapana. Mbona hatuyagawa taumu? Hatuyafata 5 minutes. Ka patience kidogo.
5 minutes.
Batutayarishe chakula kameme ya mzuri.
Sheri chuma. Chunga niende angalia jua nini wanakawia.
Oui chérie.
Naonekana mama iko njara sana njo maana.
Hapana chérie, usijisumbue hata. Nadhani kwanza ile chakula serveur analeta kule ni yetu. Ah, voilà, nilisema nini? Merci kaka, merci beaucoup. Tia tu hapa kumeza.
Siku mingi sana sikule mzuri kweli.
Kweli.
Mama, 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 inakuwa sa vile niko mwaka mzima sikule.
Ah bon?
Nikule kwanza nione kanda récupérer santé yangu.
Mama, hauchungi hata unao mikono. Ah. Mais basi, bon appétit.
Bon appétit mama.
Ema, appétit iko tu sana. Nichunge nini? He, haujui ka kungangoli tumaso kwa mtu anakosa mkia.
Isi bana. Ah, na wewe bwana.
Acha nikule yangu. Ndana wangu sasa ndamaliza kula na nikitaka nisinawe. Bale wenye kule bataweka nilikula. Ha?
Mama alikuwa njala.
Shi, unadhani kila mtu njoko anapata chakula mwile ka?
Sana. Chuma kuachie fujo mama. Bon appétit.
Ase kunisuete suete mabona appétit. Ema, hamuko mnachoka?
Mama banasemaka merci quand même.
Munaona mimi nafanana mwenye anakosa appétit. Mwenye nagonjwa nyo anakosaka appétit.
Tusamee basi.
Mabona appétit, mabona appétit. Bona appétit za nini sasa?
Acha mama akule wa.
Ah?
Tusamee basi mama. Tumwache.
Mama, ungelijua nashukuru Mungu sana kuona uko mzima.
Hey.
Hakuna kwenye siafikaka niko na kutafuta.
Kweli?
Naita Bugo Sud, aseme hauko Bugo Sud. Naita mzee Kasiksi mwenye akimbiaka Bugo Nord, naye aseme hauko kule. Wakati bibi yangu kila siku anaendaka mule mkampi, mimi namuulizaka kama kuona. Mpaka nikaanza perdre espoir, mimi nawaza ulishaka kufa. Vraiment Mungu merci beaucoup.
Unajua mtoto wangu.
Oui mama.
Bana sema kama badui bakukuchimbia shimo. Na mwile ile shimo ndio Mungu atatoshea kama mulango yenye kutokea amo.
Njoo vya hivi. Mama yangu, manake mpaka leo ngali nakamata watu wengine sawa vile baadui.
Ni barafiki yangu. Adui ni adui tu.
Malgré situation yenye uko napitia amo.
Bien niko napita amo si amo ndio bananitia amo.
Hapana. Weye ule uko naishi leo sawa vile réfugié, uko mbali na kwetu Bugo.
Sheri, acha kwanza mama amalize kula.
Oui, chérie.
We adau mezani haikwambie kitu.
Adamu mezani alisema iko na appétit, si.
Sheri, mi naona hali ya mama iko mbaya sana hivi tunamuona tusimwache tena.
Oui, chérie. Ah, njoo kusema nini?
Twende naye mama ya kunyumba.
Nini? Ata muchanje budongo itoke damu.
Si.
Omwe nikufie mule mukaya barefie sa vile ule muzee alikufia mo na njala. Pale nikeishi kwenu.
Mungu wangu.
Ishiwe. Ni mzuri vile shanigeuzia mtoto wangu pumbafu kwenda ishi kubukwe.
Mungu wangu.
Mama, s'il te plaît, uko
Kisha na mimi nijiongeze yako. Ndio mtutie shie wote musaki. Mie tabu. Mie ndio amutaweza. She kwanza nanikata apeti. Kamate zile machakula zile mulite pale
mama, kula kwanza, endelesha.
Kula mama kwanza.
ba serviteur benu bake batoshe biapo. Bake babitoshe.
Mama, tukule mama, s'il te plaît.
Asa lakini Mutima, kama mwalimu iko impliqué mwa hii madossier, mbona sasa ni kutuvunja moyo sie vijana tunatumika pamoja naye?
Karame. Aha, mimi nishaishiwa mpaka saisi aitika hata kama inaweza kuwa kweli hii kabisa.
Ah, Mutima, wewe peke yako nasikia kisi batu iko nasema mwalimu ni traître.
Manake tunaona tu kama mwalimu ni tete. Vile venye biko vinasemewa juu ya mwalimu. Ah. Kwani unaviaminia?
Mimi sijui kama niseme nini, mais ukiona bien analyse ya batu iko nafanya, haifai kunégliger hii maneno.
Shida ni kuaminia vitu mbio mbio wangu. Sijui hata kama uko maanalize fulani fulani yenye kwa mitandao ya kijamii ya hii maneno. Ni kuwazia wazia tu. Angalia kwanza, si venye tunatumika na mwalimu hii wakati yote. Si tunaweza enda mshuhudia.
Wewe ndio unapasha mshuhudia akose juu.
Jua nini?
Okay, chua nikuulize. Wewe unasahau kama mwalimu anafaka semblant kutuonesha kama anatupenda na kitu iko na collaborer na batu ya Muhumuro benye biko naleta vita hapa Bugo.
Acha beko kambale. Eske uko na preve fulani? Ukusikia uko unasema hii maneno. Atauza na uko na mashtaka ingine kuhusu mwalimu pe.
Nisikilize kwanza Mutima. Acha ubishi. Haiko kusema kama uko muzaliwa wa Muhumuro njo utakataza bakaji ya Bugo kudenonse mabaya baliona. Binye niko nasema hapa njo binasambala kumutandao. Apa kucollaborer na batu ya Muhumuro, banasema tena hivi.
Aseme nini?
Kama anaanza collaborer na batu ya Bugo Sud, Na kitu anajua kama abo ndiko na organize kikundi ya jeshi ya udari juu balete insécurité na njala hapa Bugo.
Aha, shida ni juu batu ba mingi baisha aminia hii maneno yenye kunasemewa kuhusu mwalimu. Tena ya kushangaza, bajene ba mingi ya mwai muradi nao balisha biaminia.
Ndiyo, hata mie niko najiuliza vya mingi sana. Basi aye wakati ya yenye tuko nateseka hivi, mwalimu yuko napatia mafaveur zote ba déplacer kutoka Bugo Sud. Anatuacha sie tukufe na njala. Hivi ni vya mupya marabu.
Kambale, ona kwanza. Soma hii message. Angalia hapa hapa hapa.
Abo, nipe nisome.
Hapa. Mama.
Na musisahau kama mubale ba déplacer muko batu mingi ya kutoka Bugo Sud benye biko mukundi ya Odari.
Ngaho rero.
Biko natayarisha kufanya attaque Bugo Nord. Maana niko nasikia ni kweli.
Ulisikia nini nyingine Kambale?
Acha kuniuza vya mingi mingi sana mtima. Tutafute solution haraka iwezekanavyo na vitu vya kwa nguvu.
Alo, alo, Mike Sierra. Avu. Alo, ndio. Niko na kiti yenyewe. Avu. Hapana, mambo iko kavadi, nilikuta yaondoka. Alo, avu. Alo, sawa sawa. Fatililia ile linia ya pili kisha unipatie flash.
Komando Kalashi, mbona uniambie kitu?
Bi Margarita.
Unafika tu hapo unasema oh, tunaanile voyage. Na tangu ulifika hapa uko naongeongea tu ku telefone sasa ku Motorola. Atusikii uko unasema, atue nini inaendelea?
Bi Margarita, unajua kama zile ni makode zetu za kijeshi. Mbo hivi sai niko nafuatilia situation sécuritaire yote, surtout kule ngambo kwenye kundi ya kijeshi ya Udari na contrôler.
Bon, ile tu ni kazi yako tu na mimi najua. Bo, lakini unifasirie jua nini tunatusimamisha? Eh? Hii safari tulitayarisha siku za kutosha. Sasa unakia tu tunakataa safari. Si comprendre kitu.
Bi Margarita, mi niko hapa juu ya kulinda usalama wako. Jambo mbaya ikikupata Bugo yote itavurugika.
Hey.
Makosa yote itakuwa kwa kichwa yangu mie.
Bile vyote mimi najua. Lakini komanda, mimi napenda nijue nini njoo natuma usimamishe misho yangu ya kwenda bebea bahami na bakimbizi msaada yetu tulipata na niprofite kujua hali yao.
Bi Margarita, ni kufuatana na habari zenye mimi nilipata kutokea mwele eneo yenye barebele wana contrôler. Ni ile tu.
Komanda Kalashi, mimi nadhani unajua umuhimu ya hii safari yenyewe unakatisha hivi, eh?
Ndio.
Bahami na bakimbizi biko na besoin yangu, biko mshida.
Bi Marguerite, mi sikukate kauli. Lakini komanda Kalashi, angalia hata we peke.
Ndio.
Batu benye wanamaza pakize mizigo, il faut tubalipe. Ah, or tena manake tena jua ipakule tena il faut tubalipe. Karibira yenye tulitia mugari, komanda Kalashi, makelo te ni magarama ya bure tu.
Madame, mimi najua vile vyote. Lakini kumbuka mimi namaliza kuambia saa hii security ya Bi Margarita iko kichwa yangu.
Hata vile komanda Kalashi.
Ndio, mi siwezi acha mtraverse zone yenye barebele bana okipe na japokuwa sina hata uhakika kama mtafika usalama.
Komanda Kalashi, mwezi siku za insécurité kila mtu anaweza pana mahabari za anajisikia.
Vraiment.
Zaidi bale barebele bebiko kule banaweza sema tu bongo kumitandao jua kuogopesha.
Ni kweli ile Bi Marguerite. Angalia kwanza habari yenye tulifata ku radio hapa nyuma nyuma juu ya kifo ya ule mzee mwenye alikufa na njala kule Irusangi.
Ona
Kisha journaliste akaikonfondre na mtoto wa muami wa Bugo Sud mwenye anaishi Bugo Nord. Akasema sebe balimupiga mpaka kumua juu ya wizi ya minzi mshamba ya watu.
na japo mtoto akukufa hata.
Bon, mie misho sema mambo yenye haina uhakika Bi Margarita. Ujue kwamba renseignement yenye nilipata ni ya kweli.
Ya kweli njo kusema aye. Japo we peke unamaliza tuambie hapa seme oh inatokea mweneo ya bale barebele beba na miliki. Pale mimi sikuelewe tena.
Au fait Bi Margarita, sikuwa nisha kuambia kama kuelema yetu ya sur yenye iko kule kweneo yenye barebele bana okipe.
Element gani ile komanda Kalashi?
Kesho, kesho, kesho.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.